Kiengei, you have value because you have us. Without us, you're valueless. Sisi ndio tumekujenga na sisi ndio tutakubomoa. Let that stick into your thing store. Ujue hiyo na ikae ndani ya akili zako. Thank you.
Kiengei, chai yako inanyonga, hata haichomi, inanyonga kuliko ile tear gas nimekunywa Kakamega. Bro, you are dining. Sawa, hata shetani alikuwa mwanakwaya mbinguni. But why are you dining with a hypocrite? Mtu anaua watu usiku na mchana. A coward man. A man who can't stand and listen to the citizens who gave him power. And you're hosting him? Do you know how stupid Gen Z look? Yet they came to the house of God, as you put it. I don't think it's even the house of God. Because if you're hosting the same person who killed a part of us, pia wewe ni mhuni kama yeye. And I'm not taking that back. Why? Nashukuru sana ni Ramadhan. I am very thankful for that.
Ben Kiengei, you are the most insensitive bishop that I have seen, or pastor. How can you call the chief murderer, the chief hypocrite, to come to your church? A person who has directed the police to kill the Gen Zs with bullets. A person who is instructing his juniors to kill the people in the church. Have you lost it? Have you suspended your thinking? Some things, so some situation doesn't require wisdom, but just by seeing. We know you have invited him to come and sanitize his name of the things that he has done over there in Githurai. He has caused suffering, mateso kwa wananchi wa Githurai. Some people now, they asking, tutaenda wapi? In fact, wanasema safari ya Singapore imeturn kukuwa safari ya Russia. Heri watu waende wakufie huko Russia wakijua nchi yao imekataa kuwajibika na kuwatendea haki. Is that the safari ya Russia, ya Singapore? Umemleta ndo apitie pale Githurai. Lakini tunasema hivi, Gen Zs, the spirit of Gen Zs. Ben alitutumia vibaya. Hey, Ben Kiengei. Anyway, tunasema hivi, kama wewe ni mGen Z, kama wewe ni mGen Z, boycott JCM this coming Sunday, tomorrow, boycott. Na watu wa Githurai tunasema hivi, boycott that meeting, don't attend. Na kama uta attend hiyo mkutano wakipitia hapo, make sure that uko na nyanya, uko na avocado, uko na embe ili ulikuwa unauza pale. Umwambie hakuna, unauza ukiwa umezishika na mkono. If you know, you know. Bishop Kiengei, Kiengei, Ben, acha ujinga.
Bishop Kiengei is trending again. Tangu atukane Pritty Vishy, sasa sijui baby mamas, sasa ana host the president today. Let's talk about church. And I feel like the reason as to why many people don't go to church is because of the hypocrisy that has been installed in churches. Okay? So now, make me understand why a bishop would bring the Gen Zs together, then show them vile wako pamoja kama nini, you know, alafu then he betrays them.
I remember Bishop Ben saying that he will never sit down with a regime that has killed Gen Zs. Kina Rex Masai, there are so many. Okay? And today, he is hosting the same regime that killed our heroes and our fellow Gen Zs. So make me understand what is happening in the church. Are you guys saying this? Then mrudi mnasema that. Are you guys, hey, we? Nyinyi ndio mnatupeleka mbinguni bila kupingwa kweli? Somebody has told me, or somebody has said that only fools don't change. Okay. So Kenyans are fools now. It is. I'm really trying to follow this story by JCM. Okay. Let's see how everything goes.
Anaitwa Banta Kiengei ama ni Bata Kiengei?
Bata Kiengei.
Banta Kiengei ama Bata Kiengei? Wewe tunajua you are hosting the president. Sisi tunakuomba kitu moja. We host the president. Letewa millions of money. Na usisahau president akikuja hapo, ule kijana ulizika na ukajifanya vile unalia, ukajifanya venye una console na una comfort the family, ukajifanya vile unawakilisha Gen Z, ati wewe ndio sijui bishop wa ma-Gen Z. Huyo kijana afufuke Sunday. One time. Na kama hatafufuka, tunakuombea Mungu a strike na hiyo kanisa ama hiyo pesa utapatiwa hiyo Sunday, mahali utaenda kujenga kanisa, hiyo kanisa usiingie. One time. Hakuna vile mtakuwa mna dance on people's graves then mna expect sisi wananchi tuweze kuwa comfort and sympathize with you. Hatuwezi sahau what happened to us. The Gen Zs who are the fallen soldiers of the day. Hatutawahi sahau. Then nyinyi mnajifanya you are the bishop of bishops. Mnajifanya the holier than thou, deputy Jesus and deputy God, na mnataka ati tuwa support. Anybody who supports such characters wana deserve hata Mungu awachukue. One time. Sisi tukiwa hapa Githurai tunasema hivi, kama bado kina Vincent Onyamo mwenye alikufa recently on Sunday. One time. Kama bado Boniface Kariuki mwenye alikufa akiuza mask, kama bado hiyo Sunday hatakuwa anauza mask pale JCM, then shame on you. One time. Kama Albert hatakuwa akifunza Sunday school pale JCM, then shame on you. One time. Hauwezi jifanya ati wewe ndio unajua Mungu zaidi ya wale watu wako hii Kenya. Hauwezi jifanya ati wewe ndio unajua Mungu zaidi na wewe ndio unajua kujengea Mungu zaidi. Wewe ndio unajua kucomfort Mungu zaidi. Wewe ndio uko na compassion na wananchi zaidi, hadi unasahau that kuna some characters we lost during the third ama ni fifth liberation of this country. One time. Hebu tuongee ukweli. Some people should feel ashamed wakisema Mwathani agocwo, wakisema praise God, then the God they serve ati ndio wana expect aweze kuwa comfort. Kwani sisi tunaombanga Mungu gani? Kwani Mungu baba ya Albert na mama ya Albert wanaombanga Mungu gani? Walikuwa na mtoto mmoja, alafu kasia mtu inamtoa Homa Bay inakuja kumgongesha ukuta hapa upande wa Central Police Station. Then wanafanya some bogus sijui nini investigations za takataka, wakituambia ati ukuta ilipatana naye. Does your walls work? One time. Alafu huyo mtu anaumi. My friend, hebu tuongee ukweli, mulaaniwe. One time. Ati wafanye nini? Walaaniwe na mlambwe uso na paka usiku. One time.
Sunday.
Bata Kiengei.
Bata Kiengei. Sunday. Sunday. Sunday.
Kila mtu.
Tunakugojea mkiwa na huyo Kasongo wako. Washirika wako wamebomolewa vibanda pale na Githurai na Kasongo. Tunajua unataka kulipwa on Sunday. Si ni hivyo? Mama zetu wabomolewe, wanakuja kanisa kwako. Na ndio tuliwaambia hizi makanisa ni vibanda. Business. Ni za matakataka na ni biashara.
Kiengei amechapa deal na Kasongo. Yeye ako boka. Vibanda zibomolewe, Sunday Kasongo aende huko wafanye ile game. Si ni hivyo? Ya kusema washirika wamepewa pesa.
Wamepewa power.
Wamepewa power. 2,000 itasaidia mamangu na nini? Na wacha nikwambie mamangu, wewe nikuone ukichukua pesa ya Kasongo. By the time unachukua pesa ya Kasongo, nisiwahi sikia simu yako. Ati nitumie, ati nifanyie, sijalipa chama. Utakuwa unapiga State House.
Aende Nyota.
This goes direct to my mother. Sitaki kumuona akichukua pesa ya Kasongo, hizo maunga za takataka kutoka JCM hatutaki. Na akifanya hivyo kuanzia Monday Hatukuli hiyo kafagara na hizo maraha hatutakula.
Hatukuli kafagara.